Shikamoo.
Marahaba mtoto wangu.
Uko salama?
Uko salama.
Naona unashona shona vitambaa.
Mimi Nachuna chuna vitambaa hapo.
Naomba uniuzie hapa pipi.
Eh, chukua mtoto wangu. Nisimame nikupe. Acha nikupe hii.
Ni shilingi ngapi?
10.
10. Hii inatosha.
Asante.
Haya.
Barikiwe.
Asante.
Ndio hivyo sasa. Ah, ndio nilikuwa nimesahau. Njia yenyewe ni hapa. Ah. Hapo sasa hata sijui saa ngapi pete kasa. Hapo. Asa hapa hakuna kutorosha nini wala nini, iko safi shua mtoto hapo nipo. Hai. Hey. Au mimi ndio sioni vipi? Hivi unaona hapo ipo mtu kashikilia hapo ipo mkanisa. Ah, Mungu wangu polo kanichague Asna.
Kaka Diki.
Tulia basi.
Naomba nicheze game kaka.
Tulia kaka. Wewe, acha kwanza kuna kitu nafanya hapa mara moja. Wewe na unajua unazingua.
Umenikataa simu tena unataka unikataze juisi.
Hey. Ay, Mungu wangu. Hawa na pasta wanaohubiri kanisani wana kazi. Eti hao ndio wokovu. Ai, hamna shida mlevi mimi kwangu ya. Maya makosa. Tena hapo sirudi, sidhani kama naanguka potelea mbali. Hey, ha, hapa shida.
Mlevi ni kama ananiongelea mimi.
Yaani kama ndo mapinzo anajifanya kwamba ameokoka. Hii dunia basi nadidimia.
Haya mambo yangu pia atakuja kumbuka.
Ah, bora tu.
Kama mlevi pia ananijua.
Anaanza kuimba kwaya, akidansi nikimwona kwenye keyboard nitastuka au nitafaint. Ni mlevi mtanashati, mlevi mzuri, yani mlevi mtaratibu. Zangu hizo atenitambua leo kumenuka. Yaani nani asionijua Hasna mwenye potelea mbali. Yaani hapa nimelewa kubeba sita. Acha nikwambie kitu. Siku moja usije kukutana mwanamke anakuambia sijui pin sijui mwanamke, mimi sitaki kujua kama ni mwanamke kama ni binti. Hata bora mi subiri, bora mi tu ningekaa mwanamke, mwana tosha tu. Ama hivyo sijui nini kinaeleweka nini mbaya makosa.
Shikamoo.
Marhaba mdogo, vipi?
Sasa kaka, kuna hesabu hapa nimeifanya ila siko sure nayo kabisa. Ningependa ukaifanya hapa ili nione kama niko sawa.
Okay. Kwa hivyo unataka nikusaidie, si ndio?
Ndiyo.
Sasa mdogo wangu, sasa hapa nini kinachokushinda? Hapa hivi. Hebu. Haya, unaona hapa siku nyingine. Hapa hivi unachukua hii, alafu unachukua hii, unakuja unajumuisha na hii. Si unaona? Tunapokijumuisha hii ulete hapa. Haya, answer yake acha tuone. Unaona? Umeona answer yake? Ah, siku nyingine. Alafu uwe makini shuleni dadangu, sawa?
Sawa.
Haya, shika. Hebu nione kidogo hapa. Lakini mbona hapo ulikuwa sahihi dada? Hapa hivi. Uko sawa, yaani wasiwasi wako tu.
Kweli?
Uko sawa kabisa. Tia bidii dada, sawa?
Asante.
Nakutegemea.
Sawa. Kaka, niko ndani.
Okay, sawa.
Alafu kaka, unajua wakati mama ameondoka hakutuachia chakula.
Ah. Ila mwambie Lightness angalie kwenye fridge kuna chakula afu mtaandaa. Ina shida, sawa?
Sawa.
Okay, sawa.
Mke wangu,
Be,
kulingana na lile swala tulizungumza, si ungemuita Maya tumuulizie.
hapo hamna shida. Maya, Maya,
Abe mama.
hebu kidogo
Yes mama.
kaa hapa, babako na mazungumzo na wewe.
The Right Wife. The Right Wife. Kuna muda nawaza nipate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani
Hello.
Halo.
Naam, Rich.
Ah, vipi kaka?
Nakuhitaji hapa nyumbani kwetu mara moja.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Okay, sawa.
Sawa.
Anajivisha ngozi ya kondo, kumbe ndani mbwa mwitu. Hana mapenzi ya kweli, anapenda kitu. Huyu ama yule, huyu ama yule.
Yes, come in.
Nikiwa mie nichague nani?
Ah, Mr. Dickson.
Arichi.
Ah, vipi kakaangu?
Karibu mwana, unaona umefika kwa wakati wake eti.
Ah. Yaani sema ni kazi tu. Vipi kaka, naona unapumzika.
Kawaida.
Vipi kaka, nyumbani wazima?
Ah, nyumbani wazima kaka, tunashukuru Mungu. Kila kitu kipo sawa.
Okay, sawa. Vipi, mbona sijamuona mama?
Ah, nilikuwa sijakwambia.
Yeah.
Mama alikuwa amesafiri, alipata safari akaondoka, kwa hapa hayupo kwa sasa hivi.
Sawa mama, hamna shida.
Mwanangu,
Be baba.
kuna mambo fulani tulizungumza na mama yako akanihusisha. Sasa ndo maana nimekuita hapa ili nikuulize, ili nisikie kutoka kwako.
Maneno yapi baba?
Kuna jambo mama yako alinihusisha, akaniambia kuna mama mmoja alikuja huku kwa sababu alikuwa ameleta mambo fulani kuzungumzia kuhusu kuoana. Je, hizo taarifa unazo?
Ndio baba, ninazo.
Ah, kaka, mbona simu za ghafla hivyo?
Ah, ni kweli kaka, ila samahani. Nimekuita kaka, kuna mpango fulani nahitaji unisaidie.
The Right Wife.
Ambayo mama ataelewa kwamba yule binti si binti mzuri katika maisha yake ama katika maisha ya jamii yetu. Maana yeye anamwamini sana yule binti, lakini hamjui vizuri. Kwa hivyo nataka nihakikishe kuwa anamjua ndani na nje, kwa yeye si binti mwema anavyomjua yeye. Sasa basi, nahitaji kumpa Maya mitihani
Sasa kaka, labda nikuulize kitu. Huo mpango mzima unao?
Ah, ila hujaenda mbali. Ungependa tumie nini labda? Ndio tuendelee vizuri na mazungumzo.
Ukinipa kinywaji chochote, angalau hata juisi nitashukuru.
Okay. Lightness. Lightness.
Abe bosi.
Njoo mara moja.
Shikamoo.
Marahaba.
Naam bosi, unasemaje?
Kamletea mgeni juice na maji, sawa?
Sawa.
Okay.
Na hayo maneno umekubaliana nayo?
Baba, siwezi sema nimekubaliana nalo sababu kijana mwenyewe hatujazungumza naye kuhusu hilo jambo. Ila iwapo atanipenda, kwangu mimi hakuna tatizo, maana nishafikisha umri wa kuolewa.
Sawa binti wangu, nimekuelewa. Mama Maya,
Be baba Maya.
umesikia vile binti amesema?
Yaani hapo nilikuwa nimetega sikio tangia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo kwangu mimi sina tatizo lolote, ila ni maombi, tuombe Mungu, yeye ndiye ana uamuzi zaidi.
Sawa.
Kwa hivyo binti yetu, hayo tu ndio niliyokuitia, nadhani tumemaliza. Sasa unaenda ukaendelea na shughuli zako.
The right wife, she the right wife, the right wife, she the right wife.
Sasa mimi kwa kweli unavyoniona hivi, nimepata nani mmoja, mtihani mmoja. Ila sasa hiyo miwili nimeona nikuachie wewe. Maana hapo mimi najua wewe hapo utapita, hauwezi kanifelisha.
Hujakosea kaka. Ila kipindi nakuja nimemwona Maya wakiwa na dada fulani. Ah, kulingana na mpango wa rafiki yangu, huyu hapa anafaa.
Haya basi, ngoja mimi nikuage.
Kwa heri.
Nifike kule kwa mama Mage, sawa?
Sawa, kwa heri.
Haya, univutie waya. Haya.
Nadhani rafiki yake. Naona kama huyo dada pia tukimtumia atakuwa vizuri.
Matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala hajali hata marafiki anapita nao yeah. Anajivisha ngozi ya kondoo,
Karibuni.
Okay, asante. Karibu kinywaji.
Asante.
anapenda kitu huyu ama yule, huyu ama yule, achanganyikiwa mie
Kwanza leo huko nimetoka wakiacha, nikiacha wakimba sijui nyimbo gani zile, sijui nyimbo gani mimi hapa zinazengua kichwa kinoma yani. Yaani makosa hapa naenda nyumbani sijui nyimbo gani hiyo? Ah, sijui inaimba au imbi? Inasema amini miujiza mchumba. Hiyo kweli ilikuwa au vipi? Ndio hiyo embe dogi. Uliniambia kwamba wachama ni dogi mani na kungoja. Uliniambia kwamba wachama. Aya, acha kwanza, ule unajua unaishiwa maji tu.
Upata wapi? Mlango wangu umejifunga funguo taufata. We binti, ila samani samani kidogo, lakini samani.
Huyu huyo ndio tutakayemtumia. Na hiyo kazi mimi naacha nikuachie wewe. Umfuatilie, ujaribu ongea naye. Alafu mwambie kiasi chochote cha pesa atakachokihitaji tupo tayari kumpa. Bora tu afanye tunachokihitaji sisi. Sawa?
Ndio kaka. Ila kaka, madada wa siku hizi kwenye maokoto hawasumbui. Afu lingine, mzigo wangu mimi nimekamilisha.
Ah.
Naweza ukakagua, biashara ikaanza.
Wow. Ndio maana yake nakuaminia, wajua.
Kaka.
Kwa biashara tunaanza.
Sawa, biashara tushaanza.
Okay. Haina shida.
My friend, ngoja mimi nitoke.
Okay.
Naona nikuache kidogo. Okay. Sawa.
The right wife. The right wife.
Binti mrembo, unatabasamu, rangi unanipa tabasamu kama lote. Ningekuwa mwanaume ningekuoa bora tu, ila basi.
Asante.
Sasa dadangu hapa nisije nikakosea, ndo hivyo unajua. Najua hata Mathayo 7 mstari wa kwanza unasema hivi, usihukumu usije ukahukumiwa naye. Sinishangae mi mlevi tu, mi ni mlevi, ila mlevi mwenye akili, mlevi mtanashati. Mi huyo. Labda nikuachie kifungu kimoja kinasema hivi. Kinasema hivi, Mathayo 7 mstari wa 21 unasema hivi, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Hicho kifungu nimekuachia wewe kikaa akilini mwako, ila mlevi mimi.
Mlevi anajua Biblia?
Sina mengi, ila mi ndo hiyo hiyo, mlevi mtanashati mpole. Ndo hivyo. Mimi nenda zangu ni mlevi, lakini aye, ila mi dhambi zangu ndogo. Hamna shida. Ndo hivyo ma.
Kwani huyu mlevi ana shida gani na mimi? Kila siku na mimi. Au ametumwa?
The right wife. The right wife. Kuna muda nawaza nipate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata viendani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe.
Kwanza nifunge kasuspenda kangu ndio niingie kazi. Mungu ananipenda, analetea ming'aro hii. Kama hapo niko kazini. Hawa fundi kweli. Ai, ai, ai. Hawanijui vizuri. Yaani wafanya kazi. Wafanye kazi. Walipwe waende, alafu hati hii kazi imechukua. Hii sehemu hii kila siku nang'alisha. Alafu ona ai, yaani wanaacha mbao ovyo ovyo. Hata wezi wakapanga. Wezi wakapanga kabisa. Yaani sijamind hapo mwanangu. Sijamind. Sijamind. Ni kazi tafanya tu. Hii si waya ya stima. Ya stima.
Huku hii naiwekea ndani. Nikifika kazi ndio naenda nayo. Naiweka huko. Naiweka huko. We nani?
Ni pasta.
Chungulia nikuone. Ah.
The right wife. The right wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala hajali hata marafiki anapiga.